Unapoenda kwa mchawi na mganga anakufunga.
Majina yote mazuri ni yako, e Jehova muumbaji wangu.
Uchawi unakuuza kabisa, unapotea. Unaenda kwa mganga, mganga sio mwema hata siku moja. Mganga sio mwema hata siku moja. Na ndio maana Mungu akasema msiende kwa wale wapunga pepo. Tusiwafuate wachawi na waganga kuwa msaada kwetu. Uchawi na uganga unakufanya wewe kuwa mateka wa shetani kabisa. Unapoenda kwa mchawi na mganga anakufunga. Wengine leo tunaenda kwa waganga na wachawi ili kupata pesa. Asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Yaani hata tushangai kwamba shetani ana mchezo mchafu. Leo mpaka watumishi sasa. Mimi eti naweka 500 kwenye simu, si sawa? Nataka kupata milioni 500. Wewe unafikiri hujachezewa akilini? Wewe unafikiri hujarogwa? Yaani naweka 500 nipate milioni 500. Unafikiri sijarogwa? Lakini watu wa Mungu hawaelewi siri. Ninakwambia siku yatakapofunuka ukaona siri ya 500 kupata milioni 500 utashangaa. Lakini shetani ana desturi ya kuwafanya watu mateka. Tatu, unakuwa mateka. Unakuwa mateka wa shetani kabisa. Kazi ya utaki. Ukipata tatizo unaanza mganga. Pesa kupata wewe unaanza kwenda kupata pesa kwa mganga. Yaani mganga mwenyewe anataka kukupa wewe pesa, nyumba yake iangalie. Anaishi tu kwenye vinyasi nyasi, atakupa milioni 500 wewe? Dada, utapewa milioni 500? Mganga mwenyewe hajaoa, mimi nitaoa kwa uganga? Yaani akanitibu mimi nioe, yeye alishindwa nini kuoa? Dada, leo unaenda kwa mganga unapigwa chale, unataka kuolewa. Ila mganga mwenyewe hajaoa wala hajaolewa yeye. Sasa alipige chale yeye aolewe. Alipige chale aoe. Tunauzwa.